Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ubalozi wa Uswisi nchini kupitia Shirika la Maendeleo la Uswisi SDC imetoa shilingi bilioni 18 kwa asasi za kiraia AZAKI ili kusaidia kuhamasisha uwajibikaji wa mamlaka za umma. Hayo yamebainishwa na balozi wa Uswisi nchini Florence Tinguely Mattli wakati wa hafla ya kuweka saini mkataba wa makubaliano hayo Machi 22 jijini Dar es Salaam. Naye mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Twaweza Aidan Yakuze amesema kuna misingi mitatu ya utawala bora ambayo ni uwazi katika utekelezaji wa miradi, umuhimu wa kushirikisha wananchi na uwajibikaji wa mamlaka za serikali na wananchi.
Moja wapo ni uwazi, na amezungumzia uwazi wa kusaini mikataba kama hii, lakini uwazi wetu sisi kama AZAKI kwa wananchi na kwa taifa ya kazi ambazo tunazozifanya. Hilo ni jambo moja. Pili, na alizungumzia na wenzetu wa Policy Forum alisema kuhusu umuhimu wa kuwashirikisha wananchi. Sera zinawagusa wao, inabidi na wao wapate fursa ya kuchangia katika utungaji na utekelezaji wa sera hizo. Na sisi kama Twaweza tunajaribu kutoa fursa kama wenzetu hapa kuhakikisha kwamba sauti za wananchi zinasikika katika kutunga, kutathmini, kuboresha sera zinazowagusa wao moja kwa moja. Na tatu ni swala zima la uwajibikaji. Mara nyingi tunazungumzia uwajibikaji wa serikali labda na uongozi au viongozi kwa wananchi, lakini sisi tungependa kusisitiza pia kwamba kama alivyosema Francis kwa akimnukuu Mwalimu Nyerere kwamba maendeleo yanaletwa na wananchi wenyewe na wananchi wana wajibu wa kushiriki kikamilifu, na sisi tungependa kushirikiana pamoja katika kuhamasisha na kuonyesha njia, kupanua wigo kwa wananchi wao kuwajibika katika hilo swala la kujiletea wao maendeleo, kuhoji mambo na kuchangia katika mawazo au hata hali na mali katika kujiletea maendeleo. Na nadhani katika kufanya yote haya kuna jambo moja ambalo ni muhimu. Changamoto hizi za kwetu ni kubwa, hazipungui. Tunahitaji kuwa wabunifu katika kubuni miradi yenyewe, katika mawazo tunayojaribu kuyaweka mbele ya watu, haswa katika juhudi zenyewe ambazo tunajaribu kuzifanya, utekelezaji na kutathmini kama kweli tunapata matokeo yaliyotarajiwa. Kwa hiyo swala zima la ubunifu la kuchukua saa nyingine kuchukua hatua ambazo hatuna uhakika nazo, lakini tunahisi kwamba zinaweza kuleta maendeleo, matokeo mapya chanya kwa watu wengi zaidi. Risk taking kidogo itabidi iwepo ili tuweze kutatua haya matatizo sugu ya ujinga, maradhi, umaskini. Bado tunayo haya, na tusipokuwa wabunifu nadhani yataendelea kutushinda. Kwa hiyo tunahitaji kuwa wabunifu.
Huku mkurugenzi mtendaji wa Foundation of Civil Society FCS Francis Kiwangwa akimnukuu Mwalimu Nyerere kwa kusema kuwa maendeleo hayawezi kuletwa na serikali peke yake, bali ni lazima wananchi washirikishwe.
Mkataba wa leo utakuwa ni kiasi cha bilioni 2 na ushe kwa mwaka kwa miaka miwili katika kufanya kazi hiyo ya utawala bora hapa nchini. Kwa hiyo kwa niaba ya sekta kwanza niseme kwamba ni jambo jema, tumefurahi leo tunasaini mkataba huu, lakini kwetu sisi huu ni mwanzo sasa wa kazi kubwa ya kufanya kazi na wananchi, na kwa wale wadau wangu, wadau wetu kama Foundation for Civil Society, mashirika yasiyo ya kiserikali, basi kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa maarifa, tukishirikiana na wadau wetu, kwa sababu tunaamini kabisa kazi hii ya kuleta maendeleo haiwezi kufanya kazi, ni kazi ya mtu mmoja peke yake. Na Tanzania tuna wakati wote tunakumbukaga maneno aliyosema baba wa taifa kwamba maendeleo ya kweli hayawezi kuletwa na serikali au mtu yoyote na kuwaacha wananchi nyuma. Ili tuwe na maendeleo ya kweli ni lazima wananchi tushiriki moja kwa moja kuleta maendeleo. Kwa hiyo kiasi kubwa cha nguvu katika ufanyaji kazi itaenda kwenye kuhimiza wananchi wenzetu kuweza kushiriki katika kujiletea maendeleo.
Kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya Policy Forum, Japhet Makongo, amesema asasi za kiraia zinatakiwa kuunganisha nguvu ili waweze kufikisha ujumbe wa wananchi kwa serikali.
Mtandao unafanya kazi kama buibui. It's like a cobweb connecting dots from different parts. It connects voices ili kusudi wananchi waweze kutoa maoni yao na kuona ni wapi ambapo wanataka kuleta mabadiliko. Kuunganisha sauti ya mtu mmoja mmoja au ya vikundi sio kazi ndogo. Inahitaji utaalamu, inahitaji uwezeshwaji. Fursa hii tuliyoipata ya kupata marafiki wa kufanya nao kazi kwa ajili ya kusambaza hizo sauti ni fursa adimu sana ambayo watu wengi wanaitafuta, lakini haiwezi kupatikana kirahisi. Lakini kwa sababu tumepata fursa hii, basi wajibu wa Policy Forum ni kuhakikisha kwamba tunaitumia vizuri ili kusudi iweze kufikisha hizo sauti panapohusika. Lengo kubwa kama alivyosema Francis ni kuisaidia serikali kufikisha huduma kwa wananchi, huduma bora. Lakini hizi huduma bora zitafikishwa mahali ambapo kuna uwajibikaji, mahali ambapo kuna watu wanajituma kufanya kazi. Na tunajua katika uwajibikaji kuna mtu mmoja atateleza kwa makusudi au kwa bahati mbaya, lakini ni vyema wawepo watu wa kukumbusha kwamba hapa hatukwenda vizuri. Na ndio kazi ya Policy Forum ambayo itakao kuifanya. Sasa ili kusudi tuweze kuifanya kazi hii kwa ukaribu zaidi, sisi Policy Forum na mtandao wetu ambao umesambaa nchi nzima, tunataka tuahidi kwamba tutautumia msaada huu wa kifedha na wa kitaalamu kuhakikisha kwamba wanachama wetu huko waliko wanaweza kufanya kazi ambayo ni ya muhimu, kwa sababu hapa hawa ni secretariat tu ambayo inaunganisha wadau wetu ambao wako maeneo mbalimbali nchini hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la msingi sisi kuliheshimu na kuthibitishia ubalozi wa Uswisi kwamba tutafanya kazi hiyo kwa uaminifu.
Pia mratibu wa Policy Forum, Semkai Kilonzo, amesema kazi za AZAKI zinahitaji utaalamu wa hali ya juu, kwa hiyo ni vizuri zikashirikiana na wataalamu mbalimbali ili kuleta tija.
Na mimi pia naomba nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya Uswizi kwa uamuzi wao wa kuendelea kushirikiana na wadau wa nchini kuimarisha uwajibikaji wa sio tu wa fedha za umma, lakini uwajibikaji na utawala bora kwa ujumla nchini. Tumekuwa kama Policy Forum tukishirikiana na serikali ya Uswizi kwa takriban miaka 10 sasa. Na ni vizuri niseme kwamba shukrani zetu sio kwa huu mkataba ambao unaendeleza ushirikiano na Policy Forum, lakini hisani tuliyopata kutoka kwa serikali ya Uswizi miaka 10 iliyopita imetusaidia sana kujengea uwezo AZAKI kufanya uchambuzi kama alivyosema mwenyekiti awali kwamba shughuli hizi zinahitaji utaalamu wa hali ya juu. Na tumekuwa tukifanya kazi na AZAKI zinazofanya uchambuzi katika ngazi za serikali za mitaa, lakini ambazo pia ni wataalamu wa sekta mbalimbali ikiwemo afya, kilimo, elimu. Lakini tunapokaa pamoja kama wanamtandao tunajifunza baina yetu, na hiyo imekuwa ikisaidia sana pia kuhamisha utaalamu kutoka kwa AZAKI moja kwenda kwa nyingine. Tunapofanya kazi bila kuingia kwa kina sana, tunapofanya kazi ni kwa kupitia vikundi kazi. Pale Policy Forum tuna vikundi kazi viwili.